Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahmadullah usalli wa usallim ala rasulihi al-azami Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa baad. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, mimi nilikuwa na neno moja tu ambao nataka ni washauri ndugu zanguni ambao ni matalibul ilmi, ni watafutaji wa elimu. Jambo ambalo naweza nikalishauri kwenu kuwa elimu ni jambo kubwa sana, na elimu yetu ya dini ya Kiislamu ni elimu ambayo ina utaratibu wake, na tunapokuwa tunasoma, kwanza moja, tusiwe na taasub katika elimu ya kukubali iki ndo iki tu. Elimu haitaki hivyo. Elimu inataka kukubaliana na yote ambao wanazuoni walifanya, alafu wewe unakaa na upande, na ukishika upande fulani basi usione ule upande ambao sio upande wako ukauona ni makosa. Katika hicho ni ushauri binafsi ambao nitaka pia niutoe kwa hilo jambo. Na jambo lingine, tusiridhike kwenye kusoma, tusiridhike kwa sababu elimu ya dini haina mwisho. Inabidi tupambane, tusiangalie daraja zetu. Tuna vyeti vya doktor, tuna vyeti vya thanawi, tuna vyeti vya ibtidai, mtawasita. Tusitizame hivyo vitu. Inabidi tupambane sana kwa kutafuta elimu, tupambane sana kwa kusoma na kutafuta maulama wa uhakika ambao wamesoma kiukweli kweli, ili watusaidie kutufaidisha na kutusaidia elimu, ili na sisi twende tukafundishe kitu kilichokuwa sahihi. Hii ilikuwa ni maneno madogo nilitaka niyazungumze, lakini mengi inshallah mtayapata kwa mwalimu wangu. Karibu Sheikh, malizie kidogo inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa ba'd. Naam, ndugu zangu katika imani, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Maneno ambayo ameyazungumza Bwana Ahmad Ngowi Qadhwi hafidhahullah ni maneno ambayo ni mazuri katika ilmu, na kwa sababu sisi ni vijana ambao tunajitafuta katika masala ya ilmu, mimi ushauri wangu naweza nikashauri mambo mawili. Jambo la kwanza kabisa, katika dini yetu ya Kiislamu tuna elimu ambayo inaitwa ni maqasid, lakini kuna elimu ambazo zinakuwa ni wasaili. Tukizungumzia maqasid, maana yake ni yale malengo makuu ambayo yanakusudiwa hasa katika elimu, na wasaili ni vile vyanzo au njia za kufikia hayo makusudio ya elimu. Kwa hiyo unapokuwa unaanza kusoma elimu yako, mfano umeingia darasani au unataka kusoma, lazima ujue unakwenda kusoma mambo gani. Je, unakwenda kusoma maqasidul ulumi au unakwenda kusoma wasailul ulumi, ili ikusaidie wewe unapokwenda darasani basi uweze kupata kitu ambacho kitakusaidia katika kila kipengele cha maisha yako. Mfano tukizungumzia katika makasidi upande wa elimu, mfano elimu ya kwanza kabisa ambayo ni faradhi kwa kila Muislamu kuifahamu ni elimu ya tauhidi, au tunaweza tukasema ni elimu ya akida au elimu inayozungumzia masala ya imani, kwa sababu imamu wetu Imamu Ghazali anasema la tasihu al-ibada illa ba'da ma'rifati al-ma'bud, ibada yoyote haiswihi mpaka umfahamu yule ambaye unayemwabudu. Na tukizungumzia katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wala sikuwaumba majini na watu isipokuwa ili niwaamrishe waniabudu. Kwa hiyo lengo hasa kuu la sisi kuwepo katika ulimwengu huu ni Allah kutuamrisha ili tumwabudu, yani sisi tumwabudu Allah. Sasa unamwabudu vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa ndio lengo lako hilo kuu la kuwepo hapa ulimwenguni, ni lazima usome elimu kwanza ya kumjua aliyekuamrisha umwabudu. Ndio maana tukasema kwamba miongoni mwa makasidi ulumi ni elimu ya akida. Kwa hiyo unapoingia sasa kwenye kusoma hizi elimu, hakikisha unaenda kusoma zile elimu kwanza za muhimu katika maisha yako. Kuna mambo ambayo katika elimu yana daraja mfano wa chakula. Watu wa suluki wanasema hivyo, kuna elimu ambazo inakuwa fi manzilati taami, kwamba kila siku lazima ule.
Kwa hiyo yale mambo ambayo kila siku yanakuzunguka katika maisha yako, unajua kwamba baada ya masaa mawili, baada ya saa moja nitakutana na hili jambo, basi hakikisha elimu ya kuyajua masuala kama hayo ndio unaitanguliza mbele, kwa sababu kila siku lazima umwabudu Mwenyezi Mungu, kila siku lazima umtaje, kila siku lazima umtafakari. Kwa hiyo elimu yoyote ambayo inakwenda kukufanya wewe umjue Allah inakuwa ni muhimu. Kuna wasaili zingine kama elimu za lugha, elimu za fani mbalimbali. Hizi ni wasaili ambazo zinasaidia pia katika mambo kama hayo. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba mwanafunzi yoyote au mtaalimu yoyote anapoingia kutaka kuisoma elimu yetu ya dini, elimu ya dini ni pana sana kwa kweli. Kwa hiyo ili kuiendea lazima uifuate katika ile mifumo iliyokuwa mizuri. Kwa hiyo mfumo uliokuwa mzuri ni kwamba anza na zile elimu ambazo ni makasid, makusudio hasa au malengo katika, sababu ukisoma hayo malengo basi itakufanya wewe maisha yako ya ibada, kumjua Allah, uanze kwanza kuyafahamu kabla ya kufahamu mambo mengine. Kwa hiyo ushauri wetu ni huo tu, kwa sababu hata sisi pia ni wanafunzi na tunaendelea kusoma. Kwa hiyo tuna experience ile ya kujua kwamba mambo gani ya muhimu katika elimu hii ya dini. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wanafunzi wenzetu, basi huo ndio ushauri wetu. Mwenyezi Mungu atuwafiki sote katika hayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.